Wazazi wengi leo wamekonda stresi za watoto. Kuna watu wanawapeleka wazazi wao sehemu mbaya. Afadhali, hebu angalia, mimi nilikutana na mama mtu mzima, ni mtu mzima, akanivulia matiti, ishara ya malalamishi na laana. Mwanangu mimi, haya manyozi kama sijanyonyesha, wallahi leo sio Osman, mimi naenda kunywa sumu na kufa. Anaenda kujiua mama. Kwa nini unaenda kujiua? Mtoto wake kamwita mchawi na kamfukuza kwa mkewe. Na wengi wamethubutu kuwaambia wazazi wao wachawi. Mpaka kuna baadhi ya wazee anapita sehemu kwa kuvizia, anaogopa anaweza akatiwa panga na mtoto wake kabisa. Mke ana thamani wewe umeona wapi kuliko mzazi wako, ndugu yangu Muislamu? Basi wazazi hawa wanatuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Wazazi wetu wanatoka kule makaburini, wale ambao wamekufa wanakuja mpaka katika madirisha ya nyumba zenu, anakutaja kwa jina fulani, wewe hali huku mbaya, nikumbuke kwa sadaka, angalau kipande cha mkate mwanangu, nitilie hata dua. Itakiwa kila ukiswali, ukitoa salamu, muombee dua mzazi wako Muislamu. Unakuta mzazi anakuja kama Ijumaa kama hizi, amechangulia msikitini, wazazi wa wenzio wanaondoka na furaha, wametiliwa dua. Mzazi wako anaambiwa twende ukaendelee kupata adhabu, huna mtoto wewe. Qissatun walidain, qissatun taktubuha anta. Maisha ya wazazi wako wawili ni historia unaoiandika mwenyewe kwa mkono wako, alafu wanakuja kuisoma watoto wako. Mzee, huwezi kuheshimiwa na watoto kama wewe hujawaheshimu wazazi wako. Huwezi kukumbukwa na watoto, utabakia kusema tu watoto wangu wana hela, watoto wangu wazuri. Si mnaona hata katika mitandao, nisitaje jina tu, lakini kuna baadhi ya watoto wazazi wao, kuna baadhi ya wazazi watoto wao mpaka wamekuwa si wasanii, wana mapesa wengi, wanawakumbuka. Mina wetu na nafuu, mina wetu na nafuu. Ukifuatilia historia, wazazi wale pia waliwatupa wazazi wao, na wewe ukimtupa mzazi wako hivi sasa, tegemea hayo hayo. Inna fi'la raddu fi'l, kila action na reaction, hasa kwa haraka kutoka kwake Allah. Kama tadinu tudanu, unavyoishi na babako ndo baadaye watoto watakuchukulia hivyo hivyo, tena watachukulia mara mbili zaidi. Wewe ulikuwa humpi thamani mzazi wako, humtilii dua, ndo ukumbukwe kwa dua. Hawezi wakakukumbuka kwa dua, hawezi wakakukumbuka kwa dua.